So turudi pale kanisani, unatoa sadaka ni wewe, mtoto wako, watoto wako wawili, si ndio? Ndio mnatoa sadaka pale, mnaiombea. Rent mnafaa kulipa. Alafu ukitoka nje unaona watu wanapanda magari pale, wanatoka kanisani, wako na furaha, wamevaa vizuri. Nielezee vile ulikuwa unajisikia.
Nilikuwa nasikia uchungu mpaka nilikuwa narudi nikipiga makoti nikiuliza Mungu maswali. Ukweli Mungu, hii ni kazi uliniitia mimi. Hii ndio mafuli ulisema kwamba watu watakuwa wanakuja wakijikinga mvua na wako wapi? Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza Mungu. Mungu, umenipatia mafuli, umenipatia mabati, umenipatia mizimari, umenipatia miti. Unasema nikusimamishie nyumba. Bwana nakuuliza, ukweli hii ndio huduma uliniitia? Hii ndio Bwana mimi, hii ndio kazi ulinipatia mimi. Nilikuwa nasikia uchungu nikiona watu, kwanza Sunday ikifika unaenda unaingia unakaa kwa zile penji, sababu ilikuwa nakaa tu kwa penji, si penji tu tunakaa tu na watoto. Sababu hata yani sina mwelekeo, hata mimi sieleweki ni nani, hata nikikutana na watu kwa kanisa, kwa barabara, wanajua tu mama amechanganyikiwa anatafuta tu labda pia kanisa kuingia. Lakini ikawa kwamba sababu ya ile mafuli ambayo Mungu amenipatia, na anasema ya kwamba nikiacha kufuata sauti ya Mungu nitakonjeka ile ugonjwa ambaye daktari akinipima hata waipata magonjwa. Sasa navumilia, lakini nauliza Mungu maswali, mbona Mungu hii ni gani? Lakini nilivumilia nikawa kwamba najikaza. Sasa mwezi ikiisha, hawa washirika wawili hawa ambao walikuwa washirika wangu sasa, lakini sasa hawakuji, ikifika Sunday pia wameenda shughuli zao.
Yes.
Hao ndio walikanga wananilipia hiyo rent. Mwezi ikiisha hao ndio wanalipa. Nakumbuka walilipa rent miezi 3.
Tatu.
Na wakakuja pia wakatoka kwa kanisa wakaenda. Sababu unajua kanisa hakuna washirika.
Wakaona hii tu hii.
Wakakuja wakaniacha wakaenda. Nikafika mahali nikaambia bwana yangu, mimi nitaendelea hivi ama nirudi ushako? Nilisikia sauti ya Mungu ilikuja ikaniletea ukali. Ikaniambia nitasamie mimi nimekuita. Usitazame mwanadamu bali nitasamie mimi. Tena kitu ilikuwa inakuja inaniweka uoga. Mungu ameniita. Mimi huona wachungaji wanajua kuhubiri, wanahubiri hata kwa Kisungu, wanahubiri kwa Kiswahili, wanapeana injili ambayo inaponya mioyo za watu.
Sasa mimi sijui.
Sasa mimi kama Mungu amenipea mafuli, nitakuwa naambia nini watu? Mimi sijui chochote. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanisumbua sana kwa akili yangu.
Uoga.
Lakini wakati nilikuwa hiyo kitabu ilikuwa inanikujia kwa hii nyumba, sababu nakumbuka nilikuwanga nakuja sasa kwa hii nyumba, sababu sikuanga na vitu mingi. Ni kitanda na kiti moja, na hiyo kiti haina pillow, unakalia tu kwa mbao. Sasa nilikuwanga ninafanya warm up kwa hii nyumba, nikiingia nachukua hiyo fasi moja yenye nilikuwanga nimeshika kwa nafunga mlango naanza kutembea kwa hii nyumba, nikianza kusema maandiko inasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe washirika.
Unajaribu kuhubiri.
Sasa naonyesha hii nyumba ndio washirika, nawaambia haleluya, Bwana Yesu asifiwe church.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba nikasikia siku moja nikawa nimeingia mpaka nikumbe sikujua kama naingia kiroho. Nikasikia nimeingia kiroho mpaka nikaanguka chini. Nilisikia nilianguka mpaka hii side moja nikaamuka kama imefura. Mzee wangu akakuja jioni akaniuliza nani amekutandika?
Nini?
Nikamwambia nilikuwa ninaomba lakini sikujua nini yenye ilikuwa inafanyika kwa. Tena siku ikiangia ya pili, sasa itafika Sunday niko kwa ile practice. Tena ile kitabu ile ile tu moja. Biblia inasema katika kitabu, sasa ninafunga Biblia, ninaweka kando, ninaanza sasa kuiweka sasa nianze kuikumbuka.
Unajaribu ku memorize.
Ukifungua kitabu cha Matthew 7:7 inasema ya kwamba niiteni nami nitawaitikia. Wapendwa mahali penye muko, Bwana anawaita. Nyinyi sikieni sauti ya Bwana, maana anasema kwamba niiteni. Ninafurahia, najipigia makofi nasema basi.
Mimi sasa ni pastor.
Sasa nangoja tu ifike Jumapili. Na Jumapili yenyewe kumbuka hauna viatu.
Lakini uko tayari umefanya warm up uko.
Niko tu kwa oma. Nikawa sasa ikawa ile kipindi tunapitia hivyo. Mwezi ya kwanza wakatulipia rent, ya pili wakatulipia rent, ya tatu wakatulipia rent, na wakakuja wakatoka kwa kanisa wakaenda. Walipoenda nikasema basi hapa mimi na nyumba ya
Nyumba yangu kama Joshua.
nikaambia mume wangu kitu tutafanya, hii ni siri yetu mimi na wewe. Sitakuwa nafulia sasa nguo majirani. Si wameanza kujua mimi ni pastor.
Niende huko mbali.
Nitakuwa naenda mbali. Na wewe pia ukienda kibarua usiende hapa hapa.
Enda.
Ndio hii pesa tukipata mwezi ikiisha tutakuwa tunalipa rent. Ukweli ilifanyika. Mzee wangu alianza kwenda mchengo. Nakumbuka hiyo mchengo alikuwa anaenda Westland. Kuna nyumba iko hapo Westland ilikuwa inachengwa 2015 2016. Kuna korofa kubwa sana alienda akafanya hapa. Na mimi nami nikaenda wapi? Isili.
Isili.
Nikarudi. Unafulia mtu manguo hizo pesa unasanya sanya. Sasa kitu tulikuwa tunafanya, mimi nikipata kama 300 tunatumia 100, mzee wangu pia amepata. Ile Sunday tunaingia kanisani tunaita huyo landlord mwenye ametuendesha, tunamwambia leo tumepata hii. Tukubalie tu every Sunday tukupatiange ndio mwezi kisha tunakupatia.
Kwetu.
Nakumbuka hiyo nyumba tuling'ang'ana na mume wangu tukalipa kwa miezi ngapi?
Miezi 5.
Miezi 5.
Ndio sasa Mungu akakuja tena akaleta watu, sasa ndio akafika hao watu 10. Sasa hao watu 10 wakaanza sasa kusimama na sisi, mwezi ikiisha hao ndio wanajua kanisa vile inalipwa. Nikaanza kuambia Mungu, hii ndio sasa mavuli uliniitia. Sasa sababu mimi silipi rent. Mimi hata sijui kanisa inalipwa aje. Lakini kumbuka niko tuna ile message Matthew 7:7.
Moja. Matthew 7:7.
Nikawa nahubirianga watu hiyo kitu mpaka bishop wangu mwenye alikuja akanisimamisha katika huduma. Siku moja akakuja akaniambia, "Pastor, wewe haujui chochote." Nakumbuka bishop alikuja akakaa na mimi kwa hii nyumba akaniambia, wewe hujui chochote, wewe hujui kuhubiri, haujui kusoma hata Biblia. Na niko na kijana yangu mwenye amesomea theology. Nataka yeye akuje akuwe sasa mhubiri kanisani na wewe ukuwe nabii.
Mkubwa wako.
Nikamwambia bishop, nimesikia. Na ukweli alimleta akakuja. Akamleta kanisani. Bwanangu akakasirika akaniambia, hapana, bibi yangu mnanyanyaswa. Hapo na mume wangu akasimama akaniambia, mke wangu, mbona bishop yani amekuchukua ile shida ambayo uko nazo, anaona sasa sababu wewe haujiwezi, maana Mungu amekuita na haujiwezi, wakuletee mwenye atakwanga anahubiri kanisani na wewe ukwetu wa kutolea watu unabii. Mume wangu akapinga hiyo akasema hapana, haiwezekani. Nikamwambia sasa nitafanya nini na ukweli sijui chochote, sababu kitabu ni ile ile tu niko nayo moja.
Ile moja tu.
Omba utapewa. Sasa kila Jumapili omba tu utapewa.
Watu wanachoka.
Mzee wangu akaniambia hapana, mke wangu mimi hiyo nakataa. Akawa sasa yeye ako upande wangu anasema hapana. Nakumbuka nilikaa na mume wangu chini nikamwambia wacha tumkubalie akuje. Ule ndugu nakumbuka alikuja na amesoma. Na alipokuja akawa kweli kwamba yeye akaanza kuhubiria watu injili kanisani. Sasa watu wakafika mahali wale washirika wenye walikuwa wanakuja kanisani, unajua mwanzo walikuwa wananijua mimi.
Yeah.
Watu kanisani wakaanza kufika mahali sasa hawakuji kanisani. Nikiwafuatilia unasikia mtu anakuambia kwamba pasa, mimi napenda sauti yako. Hata kama unaua unasema tu neno moja, ninatoka mahali pale, hiyo neno moja huwa inaniponya.
Hiyo ndio hiyo.
Sasa nikawa nafuatilia watu mara mingi, watu Jumapili ikifika, watu unakuta kama ni mikutano ya katikati Wednesday watu walikuwa wanakuja kanisani sababu mimi mwenyewe niko. Lakini ikifika kama Sunday, ule ndugu akikuja kwa madhabahu sasa ndiye anakuja kuhubiria watu, watu wakawa hawataki kuingia kanisani.
Sunday.
Nikafika mahali nikaambia bishop kwamba bishop, utanikubalia tu mimi niende kufanya tu kazi ambayo Mungu amenitia, sababu itakuja kufunja ile mioyo za watu, sababu Mungu amenituma nikaweze kukinga watu mvua isiwanyeshee.
Alafu unajua pale unakumbuka kwenye umeanzia.
Yes.
Umeanzia na umekuwa peke yako pale, umekaa kanisani peke yako na watoto. Alafu kidogo Mungu ameleta neema, watu wameweza kuingia kanisani. Ndio sasa bishop ameona sasa hapa kunahitaji mchungaji.
Yes. Ndio bishop sasa hapa kunahitaji mchungaji.
Kwa nini jamani?
Wakati nilikuwa peke yangu sikuona sauti. Lakini wakati watu walianza kuja kanisani ndio bishop akaniambia kubali huyu akuje sababu yeye amesomea neno la Mungu.
Theology.
Nikaambia Mungu sasa hapa. Mimi nikakubali, nikaambia mume wangu wacha tukubali akuje.
Sawa.
Alikuja, alifika mahali akaanza kufanya visarakazi kanisani. Ikawa kwamba akiombea watu anakuja na hii maji, hizi maji za chupa zenye siko sealed.
Yeah.
Akifika kanisani anafungua hiyo maji kwa madhabahu, anamwagia watu maji, watu wote wanaloa maji kwa kanisa. Watu wakafika mahali wakaniambia, Pastor Pamela, sisi hii imetosha, sisi hatutaendelea na hii.
Sema sasa tumeoga. Tumeoga.
Nikiwa namuongelesha ananiambia hapana, tunaenda jinsi Roho Mtakatifu anatuongoza. Nikamwambia kiuoye, Roho ako kwa maji. Sasa nilikuwa namuuliza, nikimuuliza anapigia bishop simu anamwambia Pastor Pamela hatupelekani mzuri.
Sema ananizuia kufanya.
Sasa kitu iliyofanya akatoka kanisani kwa sababu mimi nilikuwa napinga ile kumwakia watu maji. Yaani watu wakiwa wamepika makoti wanaombewa, unapata mtu ameanguka chini, anakumwakia hiyo maji, yani unajua chini floor ni chafu. Sasa mtu umeingia kwa nyumba ya Mungu uko na nguo mzuri, unatoka mtu umechafuka, ukai mzuri.
Yes, ukitoka
Sasa nikawa mimi namkataa sababu mimi hiyo sijaisikia kwangu. Sijawahi mimi sauti ya Mungu ikiniambia kwamba unamwakia mtu maji ndio mtu atakazike.
chukua sijui maji.
Sasa mimi nikawa nampinga nikamwambia hapana, mimi Mungu hakuniitia hii. Mimi Mungu hakuniitia maji hii. Mimi Mungu aliniita tu kwa neno. Na kama ni kwa neno utafanya kazi ya Mungu, lakini hii hapana. Nakumbuka hiyo tu vile tulikuwa tunamueleza ule kijana ndiye akakuja akafika mahali akatoka. Na vile hata tunaongea hivi alitoka na akaenda akafungua huduma, ako na huduma mkubwa.
Kubwa.
Ako na huduma mkubwa, sasa yako na gari anaendesha gari kubwa.
Anamwagia watu maji.
Sasa yako na shule. Sasa yako na shule. Naongea ukweli, hata kama anaweza nifuatilia nisikiza atajua ukweli huyu mama anasema ukweli.
Yes.
Sasa yako na shule, sasa yako na orphanage. Sasa mimi bado niko topa Pamela, bado mimi niko kwa safari. Lakini vile tunasema hivi, yeye sahi
Ako safi.
ako mahali pakubwa sana, ukimwangalia si ule mwenye alitoka kwa madhabahu ya Pastor Pamela.
Ameng'aa.
Ako na huduma mkubwa sana na anaendelea maisha yake. Ukiona hata ukimweka hapa mimi na yeye utasema Pastor Pamela unatanganya.
Jamaa ameng'ara.
Sana.
Gari yako nazo, huduma ni kubwa.
Ako na shule kuanzia form 1 mpaka form 4.
Wow.
Na shule ni yake, anasema amenunua maplot, ako na shule yake mwenyewe ndiye anasimamia. Yes. Na mimi bado Pamela naendelea hata kwa hii nyumba yenye Mungu aliniitia bado sijatoka.
Si calling ni yako.
Nashukuru Mungu.
Si kila mtu ameitwa kwa sababu zake.
Ni ukweli. Nashukuru. Mimi naenda polepole na Mungu jinsi alivyoniita.
So huyu bishop baadaye akakuja akakwambia sasa okay, umekataa kijana wangu, wewe endelea na
Ng'ang'ana hali yako. Bishop sasa aliposikia kwamba sasa huyo kijana imefika kiwango ile yenye anafanya sasa ameanza kufanya visarakazi kanisani sasa. Nikamwambia hapana, hii si ndio huduma Mungu aliniitia. Na huyu akakuja akachitoka, akatoka akaenda, hakuendelea kuja kanisani. Nikamfuatilia, akaniambia hapana, niko busy, ninaendelea kusoma, sijui nini. Mimi nikamwacha. Sasa ndio ilikuja nikafika nikajua, nikasikia kwamba pia kuna huduma mkubwa sana anaendelea, ameendelea sana. Nikasema asante Mungu, wacha ang'ang'ane na hali yake, pia mimi wacha ning'ang'ane na msalaba wako.
Na hali yake kweli.
Na nikashukuru Mungu.
So bishop mpaka sasa hivi yeye anakufuatilia kujua mchungaji Pamela anaendelea aje, huduma yake inaendelea aje, anakupea support.
Nakumbuka nilikuja nikawa kwamba ukweli sielewi chochote mimi katika Biblia. Nikakaa chini na bishop, nikaambia bishop, mtumishi, mimi sijui Biblia na Mungu ameniita, nitafanya nini? Ambaye alikuja sasa akaniombea, ndiye akanipatia sasa certificate ya kanisa. Akaniambia Mungu hakuita mtu kwa masomo.
Kweli.
Anaita tu mtu jinsi alivyo. Na ikiwa wewe Mungu alikuita, wacha Mungu akupe neema. Aliniambia hivyo, Mungu anipe neema. Na ni ukweli hiyo neema imenisimamisha, na pia maombi ya kujinyima ni mzuri sana. Mimi nakumbuka kwamba nilipokuwa naingia katika maombi ya kufunga, nikifunga ninapewa kitabu. Mimi sijui kusoma Biblia, ukweli nasema mbele ya Mungu. Na hata kama kuna mtu ananitazama anaweza sema mimi naongea uongo. Mimi sikuwa najua kusoma chochote.
Haukuwa unajua kusoma.
Mimi sikuwa najua kusoma, sijui kuandika chochote. Mimi hata sasa ukiniambia niandike a letter, nitaandika aje? Hata ukiniambia sasa andika letter, letter sijui nitaanza aje. Najua tu L itaanza na letter L.
Yes.
Lakini hii kumalizia naona kama hapa utanisaidia.
Hapo Neema itoshi.
Hapo naona nitakupeleka kwa Matthew 7:7. Na nashukuru Mungu sana. Nilikuwa nikienda katika maombi ya kufunga, ikienda kufika siku ya Jumapili, ninapewa ufunuo kitabu ambaye inaenda kusoma kwa Biblia kwa madhabahu. Na nikienda kanisani, hata nijaribu kuacha hiyo kitabu ambayo nilipewa ufunuo, bado nitarudishwa tu hapo. Hata nifunge Biblia hivi. Nikifungua hivi Biblia, hiyo kitabu ndio itakuja. Nakumbuka sijui kusoma. Sasa ikawa kwamba najifunza tu pole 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 mpaka mahali ambapo nimefika hapa. Mimi nashukuru Mungu. Ninasema ukweli wa Mungu, Mungu ndiye amenisaidia mimi, ndio nikajua kusoma kitu, hata kuandika tu jina ya mtoto wangu. Ninajua labda nimeijua saa hii, hapa nyuma labda ni miaka 2 imepita. Labda ukiniambia niandike, yes, saa hii vile nimeanza sasa kusoma, ndio Mungu amenipatia ile neema, naweza andika jina yangu na naweza kuandikia Bwana Yesu asifiwe.
Tangu sasa ujue
Mimi sikuwa najua chochote na sijawahi jidharau. Na ikiwa kuna mtu ananisikiza haziwahi jidharau, labda pia yeye hajasoma, hajui chochote, mtu asione na sasa mimi itaonekanaje mbele ya mataifa. Mimi huyu Pastor Pamela ambaye ninaongea, sikuwa najua chochote, na mimi Mungu ndiye amenisaidia.
amekufundisha.
Na nimefika mahali penye nimefika. Saa hii naweza tuanga injili, saa hii naweza hubiri, nihubiria mataifa, naweza simama nihubiri injili, niambie watu kwamba badilikeni, hizi ni nyakati za mwisho, watu waje kutenda dhambi, watu wamrudie Mungu kupitia kwa Biblia. Na nashukuru Mungu.
Kweli Mungu anatenda.
Amen.
Kweli Mungu anatenda. Away from your story, mbali na story yako, mbali na kila kitu, mbali na kanisa. Ni kipi ambacho umesoma kwa ulimwengu, kwa binadamu, kwa ile maisha umepitia? Ni experience gani yani umekuwa nayo yenye sasa unaweza ukaelezea kwa sasa hivi, kwa hiyo mateso yote nyumbani, kote, kanisani, mpaka hapa? Ni nini unaweza tuambia? Nini umesoma? Nini umegundua kwa ulimwengu?
Mimi naweza sema hivi, unajua katika ulimwengu huu kweli iko na mambo mingi. Na mimi nikikumbuka mahali ambapo Mungu amenitoa na mahali ambapo huyu Mungu amenifikisha, mimi namheshimu Mungu sana. Na ninataka watumishi wa Mungu pia ambao Mungu amewaita wamheshimu huyu Mungu jinsi mimi ninamheshimu, sababu kama Mungu amenitoa, sikuwa ninajua kusoma chochote. Mimi hata nikitoka shuleni nilikuambia kwamba niliacha certificate shuleni, mimi sikuwa najua hata kuandika jina yangu.
Na mpaka vile nimekuwa mchungaji, mimi huenda najua tu neno moja la kusema tu labda Bwana Yesu asifiwe, maana mingi naiona kwa Biblia.
Yeah.
Lakini ukiniambia niandikie mtu message, mimi sijui. Na mimi nashukuru Mungu sababu Mungu ndiye ananisaidia, najua kwamba kuna mahali pia ananipeleka mahali pakubwa sana.
Yes.
Sasa katika ulimwengu huu, watu wa Mungu ambao huenda kuna mtu ananisikiza, hii dunia iko na mambo mingi na inatakana tu tufuate tu msalaba wa Yesu. Maana anatuambia kwamba atakayekubali kunifuata lazima ajikane. Tutachikana kwa njia gani? Unachikana kutoka katika ile hali ambayo ukomo, uache yani kujidharau, uache kukimbia mbio, uache kusema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima nikuwe na hii, lazima nikuwe hii ndio watu wajue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaweza enda polepole mahali ambapo Mungu amekutoa, huenda umepitia maisha ya shida, umepitia changamoto, huenda watu wamekukataa, marafiki wamekukimbia, huenda hata familia pia haikutaki. Lakini ukienda kwa mapenzi ya Mungu, najua kwamba Mungu anaweza kukupeleka mahali pakubwa sana. Lakini watu katika ulimwengu huu tunasahau, tunasema kwamba tuko sahi, tuko katika mabishano. Sahi watu tunabishana. Kila mtu sahi tunataka tukue navyo. Mimi nionekane niko nayo, pia uonekane uko nayo. Sasa sahi tunasahau neno la Mungu. Imekuwa sasa sahi yani ni mambo tu. Sahi watu najua kwamba sahi watu wengi tunahubiria tu watu maneno tu ya dunia.
Tuseme ni biashara tu, yani kawaida.
Ni biashara. Sahi tunafanya biashara. Sio ni kama sahi watu, mtu anaweza kaa tu chini, mtumishi wa Mungu akufundishe neno la Mungu. Sahi ni wachache sana. Sahi wengi tuko biashara, tunasema kwamba sauti ya Mungu inasema toa hizo vitu zenye ziko kwa nyumba ubarikiwe. Unaona sasa vitu kama hizo, hii ni biashara. Sauti ya Mungu inasema kwamba hiyo pesa iko kwa banka, toa zote ukuje ujengee Mungu nyumba. Unaona vitu kama hizo. Sauti ya Mungu inasema hizi nguo uko nazo hata pia ndio zinafanya usibarikiwe, toa zote ulete. Sasa naona kama dunia ya sahi, watu wa Mungu, imeharibika na inahitaji neema ya Mungu. Inataka tu Mungu akaweze kutufundisha. Na kama tutakubali kunyenyekea chini ya Mungu na tuende na sauti ya Mungu, najua kwamba tutakomboa mioyo za watu wengi sana katika ulimwengu. Lakini kama tutapenda vitu za ulimwengu, tukiletewa sahi watu ambao wamepakawa na mapepo hawatapona. Tukiletewa sahi hata watu ambao huenda wanaumwa nyama za mwili, na Mungu anasema kwamba ametupatia nguvu, uwezo na mamlaka ya kuponya haya magonjwa, hawatapona. Kwa sababu gani? Tumeacha Mungu, tumefuata mambo ya ulimwengu. Sasa hata sahi mgonjwa akikuja hapa kwamba tumuombee apone, hatapona. Kwa sababu gani? Mimi nataka sadaka, mimi nataka pesa, mimi nataka vitu kubwa. Sitaki kuelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani mwangu.
Yeah.
Sasa huyu Mungu pia sasa atasababisha tuwaibike mbele ya mataifa. Nikiletewa mgonjwa si huwa anafanya miujiza.
Yes.
Sasa naletewa ule mgonjwa sasa really, wacha ule mwenye ninajificha huku na mwatch, namwambia kwamba enda, enda ujifanye unakufa.
Kipindi tuache na kipindi kwanza.
Sasa anakuja sasa huyo really ni mkweli ni mgonjwa, anakuja na anawekwa hapa kwamba sasa wachungaji wafanye kazi.
Na huyu mgonjwa. Eh.
Naona kama wachungaji katika ulimwengu huu tutaibika. Na tunaomba Mungu atusaidie sana tusiaibike. Ikiwa ukweli Mungu ametuita katika mataifa haya, wagonjwa wakiletwa tuwaombee wapone.
Yes.
Vipofu wakikuja watembee. Visiwi wakikuja hora mashika mainda rabosai wakaweze kupona, na najua kwamba Mungu atatusaidia.
Kweli. Oh, thank you, thank you, thank you. That's so amazing. That is really great. Wachungaji, watumishi wa Mungu, nenda na sauti ya Mungu. Watu wote wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, fuata sauti ya Mungu. Mchungaji amesema na this is very true. Saa hii ukiletewa mgonjwa, ule mgonjwa wa kweli, inakuwa ni vigumu sana kumwombea ule mgonjwa aweze kupona. Viziwi aweze kusikia tena, bubu aweze akaongea tena. Kwa sababu gani? Tumejichanganya. Kwa hiyo it's not too late. Usikubali kuonekana kama symbol of lies. Yaani usikubali kusimama pale uonekane kama wewe ndio shujaa wa uongo. Hapana. Pride haiwezi kuchukua mbinguni. Ulimwengu bado maisha inaendelea kuwa ngumu. Jiulize, nani anafanya hii maisha ikue ngumu kwa ulimwengu kama sio wewe na mimi? Yeah? Kwa sababu ya ile mambo ambayo tunatamka na zile vitendo ambazo tunavitenda kwa ulimwengu. Unaitwa uweze kuponya, wewe unaenda unafanya biashara na ile kipawa ambapo Mungu amekupatia. Na Mungu sasa anafanya nini? Anatoa ile kipawa kwako. Unabaki wewe ni kama scarecrow. Unabaki ukiwa peke yako ukifanya ile miujiza kwa akili zako wewe mwenyewe. Sasa ukiona hii miujiza haifanyiki vile wewe ulikuwa unataka, sasa unaanza kutengeneza kipindi ili uendelee kuwafurahisha wale watazamaji, wale wanaokufuata. Kwa hivyo yani, if we go back, tukirudi nyuma tu kidogo, Mungu anaweza shukisha neema tena na tuweze kusimama tena, tuweze tukaendelea. So imekuwa ni very emotional na imekuwa ni very serious talk with the Reverend Pamela, sharing her experience. It's not a joke. It is not A forged story. This is a true story and this is a serious story that can inspire a broken heart, and you can stand again and continue with your service that God called you for. So tutoe pride, tunyenyekee, tuombe Mungu, tufanyie Mungu kazi. Kama umeitwa na Mungu, mfanyie Mungu kazi. Kama umeitwa na shetani, nenda pale, mfanyie kazi. Na ujue matokeo baadaye ni gani. Heri tumtumikie Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuneemesha kama ni utajiri. Yaani Mungu, kwani Mungu alisema tafuteni ufalme na vitu vyote atafanya nini? Atakupatia. Wewe sasa una lose hope kwa nini? Wewe sasa unakimbilia ulimwengu kwa nini? When God has everything for you. So you can stand again if you trust and follow what God has called you for. So that is the end of our show today, but tutaendelea. Maia ataendelea kutuongoza, ataendelea kutufundisha, tutaendelea pamoja na Mungu, na neema yote iweze kutuongoza na iweze kututosha. Na nyinyi wote, watazamaji wote, wanaotufuatilia wote, Mungu aweze kuwabariki. Tuonane wakati mwingine. Asanteni.